Nampongeza sana wana Simba.
Japo kejeli zilikuwa nyingi huko jana mtandaoni.
Na Jayrutty nimpe siri, anapongezwa na Watanzania.
Unampa si
Maana yake kuna mwana Simba na kuna Mtanzania.
sawa.
Kila Mtanzania mwenye weledi amempongeza Rwegasila kwa kuonyesha weledi wake, awe Simba awe Yanga awe Azam.
Vipi hapo? Watu wengine walikuwa wanatoka maneno ya kejeli.
Leo mtu anayesifiwa ni yule mweledi ambaye aloweka ahadi akaenda kafanyaje, akaitimiliza. Mtanzania mwenye uelewa atasema Kisugu anastahili kupongezwa kwa sababu ahadi alizoziweka zinakwenda kutimilizika, awe Simba awe Yanga atakupongeza. Kwa hiyo nendeni mkampelekee salamu, wana Simba wanakupongeza na Watanzania weledi wafanyaje, wanakupongeza kwa sababu amekwenda kukamilisha ahadi ambayo alokuja kuiweka Watanzania wakajua, si wana Simba tu, kwamba yule Jayrutty mwekezaji wa klabu ya Simba amekwenda kutimiliza ahadi yake. Leo hii Rizla Irizar ni basi kubwa na ni ahadi kubwa.
Kabisa.
Kuna mtu nchi hii aliweka ahadi, timu yake ya wanawake ikikosa ubingwa aulizwe, hawaulizi hilo, anakwenda kujaji basi la mtu
Waliweka ahadi.
mmoja. Katika vijana wa zamani, mimi ni kijana wa zamani,
Eh.
1983 naishi sehemu moja inaitwa Azimio,
Arusha.
Azimio Tandika. Nilikuwa nakaa karibu kabisa na kwa mtu mmoja kwa bubu kunaitwa kwa Bubu Shani. Ukitoka pale Azimio ukisogea kwa chini kuna sehemu panaitwa Kaburi Moja, kama hapa jinsi ambavyo palivyoitwa. Kuna mzee mmoja miaka 83 ndio alikuwa mtaalamu fundi wa kuuza nini? Mkaa. Kuna gari zamani zilikuwa zinaitwa Bedford kama mtakumbuka. Nyuma kuna maandishi aliandika babako analo. Moja asili ile Bedford ilikuwa nini? Bovu. Likipita watu wanamwambia gari yako bovu, nimtaka kaka tafakari. Kesho akachukua chake akaandika nyuma babako. Leo unamcheka Kisugu, nyumba yake inavuja, wewe unaenda kulala Kariakoo nje kwenye magorofa ya watu. Lisla nini?
Irizar.
Irizar, unajua Irizar mabasi ya Kiingereza au mimi Mzalamu.
Liko moja tu hapo.
Nimwambie Rwegasila na nawaambia Watanzania, Rwegasila ni mwenedi. Amekwenda kukamilisha ahadi yake aliyofanyaje, aliyeiweka. Shida ya waandishi imeingia kwenye propaganda. Leo mnakwenda kuhoji basi lililofika, hamwendi kuhoji uwanja uliojiwa watu. Kesho unatengenezwa hata grade alipo hamoji. Ndio mmoja katika watu wanafiki. Wewe Derrick ulikuwa kushoto kwangu na kuweza nakwambia, naona kwenye peji zako za Instagram unapoandika Derrick unakosea, unatukosea wana Simba. Basi imefika. Mmoja katika waandishi waliokuwepo Jangwani, wewe rais wao anasema kesho. Hivi neno kesho ndio mnieleweshe lina maana gani? Mimi sijui mtaalamu. Mtu aliposema kesho, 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 hii sio hoja.
Nikinukuu kauli yake alimuuliza pale mkandarasi, unaanza lini? Na
Na shida ya waandishi leo hii, mnataka vitu simple, hamtaki kuchimba. Mimi naamini mngeamua kuchimba yale maelezo mkakaseri pale pale. Sasa niwaambie waandishi, mpaka dunia inakwisha, Jangwani hapajengeki uwanja.
Nikawa unasema
Mungu anaichukua hii dunia pale.
eh,
Niwape siri waandishi, nyinyi wote hamjui, nasema na kama hili nitakalosema, kuna kiongozi wa Yanga atabisha, wallahi niko tayari kupigwa bakora station nikiwa kama nilivyozaliwa na baba yangu. Maombi waliowapeleka jiji eneo walilolitaka sio ile ambayo waliopewa. Nyinyi mnajua,
tujui, tuliambiwa
mmeambiwa hili, mbona wasemi?
ni pale pale wameongezewa.
Ni kweli wameongezewa, lakini je, maombi ya kuongezewa eneo ndilo walilolipata? Ukubwa waliotaka wao ndio waliopewa na jiji? Nikutuma kaulize.
Kazi yangu.
Leo Ally Kamwe ameshatoka kuambia wana Yanga, na ndio maana sasa hivi kuna msemo sasa hivi Yanga wanao, ukimuuliza vipi, anakuambia process, process, process. Why process? Sio toka Morocco kidogo nimechukua vya kule nagonga vya huko. Wewe upendi chuki bure tu. Kuna watu Mungu anawateua kabla hii dunia hii. Mungu hajawaleta wanadamu. Mungu kashajua nani anataka ataenda wapi, nani atakula nini na nani atalala wapi. Jana wakati napita kwenye peji za msemaji, nikaona msemaji kuna posti ameposti, naye msemaji ameinukuu kutoka kwa mwanasimba. Kuna mwanasimba amemtumia message DM msemaji akamwambia basi likitoka basi likatembee, kila mmoja alipe 10,000 akapande ile basi. Mimi baada ya kuisoma ile message nikatafakari, nikaona mwanasimba wao ametukosea. Mimi baada ya 10,000 na mimi naongeza 10 iwe 20.
Yaani gari la Simba likishabandikwa ile sticker unaingia
20 kutoka Mbagala kuja station kwa mwana Simba. Ukiingia lazima utuambie wewe mwana Simba.
20
Ukiwa wewe sio mwana Simba, kasubiri kwenye gari yenu mkatukaze. Gari unatembea na fundi yuko humo humo.
Ndivyo wanavyodai hata Irizar pia ni mbovu. Juu imetumika sana.
Na wengine mpaka kasadiki na kuingia mpaka chini ya uvungu wanalawama.
Sawa, ya kwetu mbovu, nyinyi mnayo? Unajua swali letu si dogo tu, watu wa Simba tuchukue muda mrefu. Sawa, injini chafu ya kwenu mnayo?
Na miongoni mwa kauli ambazo amezungumza Ahmed Ally, maneno ambayo atakayoenda kuwekwa, babako analo
Tutaweka. Tutaweka
goli bora la Mwamnyeto.
na nipeleke moja katika picha inayohitajika kuwekwa goli la Clatous Chota Chama.
Lipo. Focus.
Kuna watu mpaka watakufa ile basi hawapandi wale sikia. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, kupitia ninyi nimshukuru sana Rwegasira Jeruti, amekwenda kutimiza ahadi aliyokea wana Simba, ila niwaombe sana wana Simba, tuachane na watu ambao wana tabia ya hulka. Ali Shabani Kamwe ana hulka, mimi namtaja kwa sababu namweza. Sifa ya mtu mwenye hulka, sifa yake kubwa kubadilika badilika. Rejeeni kwenye peji za Ali Shabani Kamwe miezi 4 iliyopita, ndio mtajua kwamba Ali Shabani Kamwe ameumba na tabia nini ya hulka. Yeye ndo mtu alikuwa anadai basi la watu kila siku, anauliza basi mbona aliji, mbona basi limekuja akabadilika. Sasa niwaambie kuna kampeni nyingine wanaianzisha, basi linatoka tukitembea nalo wanasema basi la mkopo. Watasema, lakini niwaambie moja katika mabasi bora, basi lile ambalo Jeruti.